Kwa hakika tunakuwa tunaisahau. Sijajua kama ni kwa makusudi ama ni kwa kutokuelewa. Michezo ni sekta ambayo pia tunaweza tukapata ajira za moja kwa moja kwa vijana wetu. Vijana wetu wakapata ajira za kudumu kupitia michezo. Sasa ningependa pia eneo la michezo kwa wenzetu benki ya NMB na lenyewe pia muweze kuliangalia pindi mnapopata nafasi, basi na eneo hilo pia muweze kulihudumia. Najua wako wadau wengi, lakini pia nao tunaweza tukawaengage kwa maana ya kuona namna ambavyo wanaweza kusaidia kwenye sekta ya michezo. Na ningependa tu kutumia fursa hii, pengine nimuombe mkurugenzi kupitia wataalamu wake, basi wajitahidi sana kuandika maandiko mbalimbali kwenda sehemu mbalimbali, kuanzia kwenye Wizara ya Elimu, lakini na wadau wengine ambao wako nje ya Wizara ya Elimu, kuomba maeneo tofauti tofauti ili tuweze kupata huduma mbalimbali kuanzia za shule lakini mpaka kwenye michezo. Kwenye risala zenu hapa nimesikia kwamba kuna upungufu wa vyumba vya madarasa viwili kwenye shule hii ya vijana wetu wenye mahitaji maalum, lakini na bweni la wavulana pamoja na vifaa vya michezo pamoja na ile mashine ya kuandikia vijana wetu wasioona braille, lakini pia na swala la umeme. Kwa upande wa umeme tulishalishughulikia tangu siku za nyuma, na wenzetu wa TANESCO walishaleta nguzo mpaka kwenye maeneo ya kwetu. Sasa kwa sababu mwanzo wa fedha umeshaanza, tunatarajia kwamba baada ya wiki moja mbele, wiki mbili, basi wataanza kutandika zile nyaya ili ziweze kufika katika
Pale wananchi wenzetu wanapopata na majanga, ndio maeneo ambayo benki yetu imejikita kuelekeza kile ambacho tunakipata kutoka kwa jamii tunayofanya nayo biashara kuweza kurudisha kwayo. Benki ya NMB imekuwa ikipokea maombi mengi sana ya kuchangia katika miradi ya jamii, lakini benki hii imejikita kwenye haya maeneo ambayo nimeyataja: afya, elimu pamoja na yanapotokea majanga. Ndugu mgeni rasmi, benki ya NMB tumekuwa mstari wa mbele kuchangia huduma za kijamii kwa lengo la kurejesha sehemu ya faida yetu. Na kwa taarifa tu, kwa mwaka huu benki iliweza kutenga 1% ya faida yake ambayo, ndugu mgeni rasmi, ni zaidi ya shilingi milioni 6.
Zipo changamoto ambazo ziliendelea kuwepo zikiwemo za upatikanaji wa madawati kwa ajili ya shule hii, lakini kwa watoto, lakini ikiwepo changamoto ya ukosefu wa vitanda kwa ajili ya wanafunzi wa shule hii. Ninyi NMB tuwashukuru sana kwa kutuletea vifaa, tunawashukuruni sana. Najua mgeni rasmi atazungumza, lakini na mimi kama mbunge nirudie kusema tunawashukuruni sana.